Bwana, nipo na Yusufu hapa. Mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri, kwema kabisa.
Kwema. Wekundu wa Msimbazi Simba wanashusha vyuma.
E bana, bahari inaendelea kugawanyika kama tulivyoahidiwa.
Naam.
Nilikuwa naangalia sasa hivi profile yake mchezaji ambaye ametambulishwa sasa hivi kutokea ASEC Mimosas. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na naamini kuna kitu anakwenda kuongeza kwenye timu ya Simba, kwa sababu ukimwangalia ni mchezaji na msimu huu Simba naona wako serious sana, kwa sababu aina ya wachezaji ambao wanaleta wale wachezaji ambao wanakuwa na option mbili. Ukimwangalia Onana ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia kama winga, lakini anaweza kusimama kwenye eneo la namba 9 na akakupa kile ambacho unakihitaji. Lakini hata nilivyomwangalia mchezaji ambaye amesajiliwa sasa hivi naye ya Aubin Kramo ni aina ya hao wachezaji ambao wanakuwa na option mbili.
Aubin Kramo.
So naona ni mchezaji ambaye anakwenda kuongeza kitu kwa sababu ukiangalia Simba ni kweli wana uhitaji huo, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita namna ambavyo Robertinho alikuwa akianza na mfumo wake, kuna baadhi ya pale ambapo Saido alikuwa anaanza tulikuwa tunaona namba ambayo ukiangalia upande ambao Simba wanacheza walikuwa na uhitaji wa mtu kama yeye. Pale ambapo Saido na Jaba Leke walitumika upande wa namba 7 ama upande wa kushoto kulikuwa na mchezaji ambaye ni kama alikuwa bado ana ule ile namba ya moja kwa moja kwa mtu kama kuna wakati ambapo alitumika Kibu Dennis, alitumika Pape Ousmane Sakho, alitumika mtu kama Peter Banda. Kwa unaona kwa upande ule ni kama bado anakuwa wana wachezaji. So unavoleta wachezaji kwanza unawapa ile hali ya wachezaji ambao waliopo kuona kwamba kuna kitu wanatakiwa kukifanya, na ili kufikia pale ambapo Simba wanahitaji lazima utumie nguvu kubwa kuitafuta namba. Kwa hiyo wanaendelea kuboresha. Ukiangalia hata aina ya makocha ambao wametambulishwa jana, nadhani kuna kitu Simba ambacho wanakihitaji na ni jambo la kusubiri kwa sababu naamini msimu utakapoanza tutajua mbivu na mbichi.
Bwana, kabla ya kutambulishwa Aubin Kramo tulimsikia semaji la CAF Ahmedally anasema kwamba kuna watu watakwenda kukasirika, lakini pia wengine wanakwenda kufurahi. Hii ina maana gani? Je, hii ni ile jezi namba 6 au?
Huyu mchezaji si Young Africans walikuwa wakimuhitaji, so na Simba akaweza kuwawahi, so wameweza kumpata, na ndio maana Ahmedally anakuwa na shangwe kubwa la vibe na kuambia kuna upande ambao utakuwa hauna furaha na upande mwingine utakuwa na furaha. Kwa hapo ukiangalia Simba ndio wenye furaha hadi hivi sasa, kwa sababu ameweza kukamilisha saini yake. So naweza kusema namna ambavyo anaongea ni inaonyesha jinsi gani ambavyo msimu anajiamini na kile ambacho Simba inakifanya. So mimi naamini kwa upande wangu ni jambo tu la kusubiri, kwa sababu ukiangalia timu zote namna ambavyo zinasajili msimu huu, nadhani tutafika kule ambako tunahitaji kama wachezaji watakuja kuendana na falsafa za timu, kwa sababu ukiangalia mchezaji unavyomleta ili afanye vizuri lazima aendane na falsafa za timu, lakini pia aweze kuendana na falsafa za mwalimu. Na siku zote mwa mchezaji ili uweze kufanya vizuri, kitu cha kwanza lazima usikilize maelekezo ya mwalimu, kwa sababu mwalimu ndiye anayekuongoza kufikia kufanya kile ambacho yeye anakihitaji, na ukiweza kukitekeleza nadhani unakuwa unampa yeye upana zaidi wa kufikiria kitu gani ambacho pia anatakiwa kukuongezea ili wewe uweze kuendelea bora, uendelee kuwa bora siku zote.
Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika usajili huu, lakini pia msimu ujao wanakwenda Uturuki kwa ajili ya pre-season. Young Africans kama tulivyoona wanabaki hapa hapa nchini Tanzania, watakuwa pale Avic Town. Kwako unaizungumziaje Young Africans kubaki, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba kuondoka? Kuna lolote lile linaweza kuleta difference tofauti katika msimu ujao?
Mimi nadhani hamna defense yoyote ambayo itakuwepo, kwa sababu ukiangalia kule wanachokifuata kule ni maandalizi ambayo hata Young Africans watayafanya hapa hapa. Zaidi tu inakuwa kwanza kunakuwa na upana mzuri kama unakuwa na ile hali ya kuzoea mazingira. Kwa mfano kama Simba alivyoenda Morocco msimu ambao ulipita, ile iliwapa hali ya kuzoea hali ya hewa, ina maana hata kwenye hizi mashindano ya CAF inavyotokea, labda umepangwa na timu kutokea nchi hiyo, unakuwa unajua mazingira namna ambavyo yalivyo na unaweza kukabiliana nayo vipi. Kwa hiyo mimi naamini kama Simba ameamua kwenda Uturuki, Young Africans wamebaki hapa, hamna doubt yoyote. Kikubwa ni maandalizi ambayo yanafanyika, yanakuwa na ubora gani, tutajua baada ya ligi kuanza ni upi ambaye amevuna kitu kizuri tofauti na mwingine.
Bwana, kulikuwa kuna tetesi nyingi sana zinasema ya kwamba Kuna mchezaji ametekwa airport, wengine wakaenda mbali sana wakasema labda Fabrice Ngoma. Kwako kama mchambuzi, unadhani ni nani yule aliyeweza kutekwa pale airport?
Kuna namba 6 ya ASEC Mimosas.
Naam.
Ya, mimi nadhani huyo mchezaji ndo ambaye ameweza kutekwa kwa sababu nikiangalia tetesi ambavyo zinaenda, Young Africans wanahitaji zaidi ya yule mchezaji tofauti na Fabrice Ngoma. So hisia zinaniambia ni huyo mchezaji ambaye Young Africans walikuwa wanamhitaji, ASEC Mimosas.
Kutokea ASEC Mimosas ni namba 6.
Yeah.
E bwana, pia wekundu wa Msimbazi Simba walisema kwamba bahari itagawanyika, lakini pia usajili wa Onana walisema kwamba ile ni kushtua dunia. Je, Onana na Aubin Kramo ambao ametambulishwa siku hii ya leo, unadhani Simba wamefanya usajili bora msimu huu?
Ya, kwa upande wangu ni usajili bora. Kinachobaki sasa ni kwa wachezaji kuweza kutekeleza yale majukumu ama mbinu ambazo wanakuwa wanaelekezwa na kocha wao, lakini siku zote usajili mimi nadhani huwa usajili unakuwa ni kama kamari. Unaweza ukasajili mtu akawa bora, lakini unapomleta hapa akawa tofauti. Ile pale ina tofautiana, huwa inasababishwa mara nyingi na falsafa za timu, lakini pia mazingira, kwa sababu unapotoka eneo lingine kwenda eneo lingine mazingira yanabadilika, lakini kikubwa ni kufuata maelekezo ya mwalimu ili uweze kufikia pale ambapo unahitaji. Sajili ambazo wamezifanya ni kweli walikuwa na uhitaji nazo, na ukiangalia kwa msimu huu hawajafanya sajili kwa kukurupuka. Mimi nadhani kama wachezaji watafanya kile ambacho kimewafanya Simba wawasajili, basi wataweza kufikia kule ambako wanahitaji na wataweza kufanya makubwa sana msimu ujao, kwa sababu kutokana na mashindano ambayo Simba anashiriki, aina ya mashindano na wapinzani ambao watakutana nao na aina ya wachezaji ambao wameletwa kwa msimu huu, nadhani tutaiona Simba ya tofauti msimu ujao.
E bwana, kulingana na usajili ambao unaendelea, lakini pia Young Africans pia tunaona wamemtambulisha Kibabage mpaka sasa, unadhani msimu ujao utakuwa na ushindani zaidi kutokana na usajili ambao unaendelea kwa sasa?
I think kwa upande wangu ni msimu ambao utakuwa ni wa tofauti sana kwa timu zote ambazo zinashiriki ligi. Kama hujafanya maandalizi basi wakati ni sasa, kwa sababu nikiangalia timu ambazo zinajiandaa, namna ambavyo wanasajili, nadhani kuna kitu kikubwa ambacho hizi timu zinakihitaji, na ili waweze kufika kule ambako wanahitaji ni kufanya maandalizi, na maandalizi hadi sasa unavyoangalia yameweza kufikia asilimia kadhaa kuweza kutimia, kwa sababu aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa, lakini ukiangalia hata Simba wameweza kuvunja benchi lao la ufundi na jana wametambulisha makocha, lakini ukiangalia hata kwa upande wa Azam FC wameleta wachezaji ambao wenye quality ya juu, lakini wameweza pia kubadilisha benchi. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo la kusubiri, kwa sababu usajili pia ni jambo lingine, unaweza ukasajili na usipate kile ambacho unakihitaji, lakini kwa aina za sajili ambazo zimesajiliwa na asilimia kadhaa kuweza kufanya kile ambacho kimefanya hizi timu zetu ziweze kuwasajili wachezaji.
E bwana, tuzungumzie hili. Mashabiki wengi wamekuwa wanamzungumzia Onana kwamba ni mchezaji mzuri, lakini pia upande wa pili wanasema kwamba ametoka katika ligi ambayo si ya ushindani, ingawa alikuwa top scorer. Kwako unadhani ni mchezaji ambaye anaweza kuhimili vishindo na mikikimiki ya ligi kuu ya Tanzania bara?
Mimi nadhani ligi ya Burundi kweli si bora, lakini ubora wa mchezaji hautaki kulinganishwa na ligi. Kila mchezaji anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo yani wengi wamekuwa wakimfananisha Onana na Michael Sarpong. Nimefuatilia sana, lakini mimi kwa upande wangu nikiangalia ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kufanya kile ambacho wanaweza kufanya kikubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia uwezo ambao yuko nao, ukiachana tu na ile ligi ambayo alikuwa anaicheza, lakini skills ambayo yuko nayo yeye kama yeye kwa sababu ukisema hivyo kuna wachezaji wengi ambao walishiriki hiyo ligi. Sasa ni kwa nini wao hawakuwa wafungaji bora? Ndio unakuja kuna utofauti wa mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani sajili ambayo Simba ameifanya ni sajili bora, na kwa upande wangu inabaki kuwa maneno ya mashabiki. Wanaweza kumshangaa sana msimu ujao Onana, kwa sababu mimi naamini ni sajili ambayo Simba ameisajili wakiwa na uhitaji nayo.
Ukiangalia ni mtu ambaye ana option mbili. Mimi napenda sana timu ambayo inakuwa nayo macho ya kuona mchezaji ambaye anakuwa na option mbili, manake pale unapomkosa mchezaji mwingine pia unaweza kumtumia kama chanzo cha huyu mchezaji ambaye umemkosa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini anakwenda kufanya makubwa ikiwa atapata nafasi na ataweza kuendana na falsafa za timu.
Hadi sasa wekundu wa Msimbazi Simba unawapa big yes kwa usajili ambao wamefanya Onana na Aud?
I think hadi hivi sasa binafsi kwangu sina kipingamizi.
Yes.
Yeah.
Tumalize na shuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kushusha vyuma. Kushusha vyuma katika usajili wao, lakini pia kuelekea msimu huu 2023 2024. Siku ya leo wamemtambulisha rasmi Aubin Kramo. Kwako unamzungumziaje?
Kwa upande wangu nikiangalia sajili ya msimu huu kwa upande wa Simba, nadhani kuna kitu ambacho wamekidhamiria zaidi. Ukiangalia hata mchezaji wao wa kwanza ambaye wamemtambulisha Onana, ni mchezaji ambaye wanasajili wale wachezaji ambao wanakuwa na option mbili za kucheza. Onana ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia kama winga, lakini anaweza kusimama kama namba 9 na akakupa kile ambacho unakihitaji. Ukiangalia hata Aubin Kramo, mchezaji ambaye ametambulishwa leo kutokea ASEC Mimosas, pia ni aina ya hao wachezaji. So naweza kusema Simba kitu ambacho natakiwa kuwapongeza ni namna ambavyo msimu huu amejiandaa, kwa sababu ukiangalia yule mtu ambaye walimleta wa scout wao ambaye wanamtumia kuleta wachezaji, naona kazi sasa ambayo anaifanya ama tunaona matokeo yake. So nipongeze Simba namna ambavyo inajiandaa, lakini pia niupongeze uongozi mzima wa Simba kwa sababu naamini kuna kitu ambacho anakihitaji, so na wameweza kugundua bila ya maandalizi kama haya hawezi kupata kile ambacho anakihitaji. Uwezo wake si mchezaji ambaye atakuja.